Kwa jina naitwa Method Melkizedek. Mimi ni software engineer, lakini pia ni junior author ambaye nimeandika kitabu cha Life Before 30, kinaelezea maisha ya vijana kwenye miaka ya 20. Kwenye software engineering pia ni mbunifu wa startup, tech startup inayojulikana kwa jina la E-Water. E-Water ni startup ambayo inaadili na usambazaji na production ya smart meter water system, ambayo moja ya feature yake kubwa, hii ni mita ambayo inaweza ikatumika kwa watumiaji wengi. Kwa hiyo unaweza ukawa na apartment au unaweza ukawa na real estate yenye nyumba zaidi ya 3, 4, 5. Sisi tunakupa mita moja ambayo itakuwa na fair billing system.
Kila nyumba inatumia maji, na kwenye nyumba za kupanga unakuta mpo watu 10, kwa hiyo unaishi mwenyewe, wenzako wanaishi 9, which is very unrealistic, lakini nachomaanisha kwamba tupo divided, kwamba hatupo even, lakini ikija kwenye mambo ya kubill we pay the same amount. Leo niko na Method ambaye anajaribu kuleta solution ya kusaidia kujua idadi specific unaotumia kwenye nyumba yako ili kuhakikisha kwamba unachokilipia wewe ni unachokitumia wewe na sio mpangaji mwingine. Method, mambo vipi?
Tunashukuru Mungu.
Okay bana, nimefuatilia fuatilia kidogo, nimeona umeanza this project 2018.
Yes.
Mpaka sasa hivi. Nikikuuliza swali kwamba like what's the biggest step you've made personally pamoja na project yako, utasema ni nini?
Moja ya step kubwa nafikiri ni ukuaji wa project yetu. Tulianza kama project ya kawaida sana, tukiwa tunaamini inaweza isiende kwa ukubwa ambayo inao sasa hivi, tukiwa pia na timu ya watu wadogo sana tunaoamini kwenye hicho kitu. Lakini as far tunavyozungumza, kwanza tuna mita yenyewe ambayo imesha prove kufanya vizuri kwenye mazingira tofauti tofauti ya Tanzania. Tuko kwenye mikoa 4 sasa hivi. Lakini pia tuna application ambayo imeweza kuprove kwamba pia inaweza kufanya vitu sahihi, ikiwa na uwezo wa kutrack records za water payment, inaweza kutoa taarifa in real time za watumiaji wetu wa maji. Kwa moja ya kitu tunachojivunia kwa sasa hivi na step kubwa tuliopiga ni kwamba tunayo bidhaa bora ambayo imesha prove kwa wateja wetu kwamba ni bora ukilinganisha na mwanzoni ambao tulikuwa tuna kama theory na sio bidhaa.
Na unavyosema kwamba mlivyokuwa mnaanza ilikuwa kama theory.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea labda ule mwaka wa kwanza mlifanya kitu gani kikubwa au ni step gani mliipiga ndani ule mwaka wa kwanza mlivyokuwa mnaanza?
Step kubwa tuliopiga kwenye mwaka wa kwanza ni kuamini sisi kwamba hichi kitu kinaweza kusaidia jamii yetu. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa rahisi kabisa. Unazungumza vitu ambavyo ni vikubwa sana. Unazungumza kufanya tracking ya water usage ya watumiaji wa maji, kitu ambacho kimesha feli kwenye system nyingi zilizopo hapa Tanzania. Unazungumza masuala ya kuintegrate na AI, unazungumza masuala ya kuintegrate na machine learning, kuweza kupredict. Let's say wewe ni mtumiaji wa maji. Application yetu ina uwezo wa kupredict kulingana na matumizi yako ya nyuma kwamba for the next 2 weeks unaweza kutumia unit ngapi. Kwa hivyo vitu vyote vilikuwa ni kama theory. Like hata sisi tunasema tuna uwezo wa kufanya hichi kitu. Lakini tulivyokuja kwenye implementation tukaona kitu kinawezekana na kitu kinatokea. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa mgumu, lakini tulivyoingia kwenye implementation ya project yenyewe tukaona vitu vinatokea na tukaendelea vizuri. Kwa mpaka sasa hivi tuko kwenye nafasi nzuri. Hata wale ambao walikuwa hawaamini sasa kama solution inaweza kuwork, wameanza kuwa na imani na tumekuwa pamoja, tunasonga pamoja.
Okay. Kwa project yako unayofanya kuna physical side na kuna software side.
Yes.
Kuna mambo ya mita na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwenye mambo ya mita ni kwamba mnatengeneza from scratch au ni mna assemble, mnanunua parts mna assemble?
Actually kwa Tanzania au kwa knowledge ya kwetu na teknolojia ya nchi yetu hauwezi kutengeneza product kama product. Kwa hiyo sisi tulikuwa na picture ya theory ya mita yetu inatakiwa kuaje, na tukaweza kuwa na workshop. Kwa hiyo tukaagiza vifaa kulingana na features ya mita yetu. Kwa vile vifaa actually vinakuwa vinatengenezwa kwenye nchi nyingine, vinakuja kwetu sisi tuna assemble depending na modality ya mita yetu inatakiwa kuwaje, lakini concept zima ya mita inatakiwa kuwaje, ina function vipi, hiyo ni wazo letu, lakini actually kwa vifaa we can't build Yes, from scratch, lakini tunaunganisha basi tunapata product na tunaendelea.
Build from scratch.
Lakini kwenye issue ya application, actually tuna team ya software developers, actually ni very competent developers ambao walicode wenyewe from scratch for back end na front end na kuja na application bora sana ambayo actually iko very secured kwa sababu tumeintegrate na mobile payment, like you can pay via M-Pesa, Airtel Money, via bank of course. So ni moja ya application bora na ni moja ya bidhaa bora sana ambayo iko sokoni.
I'm curious, how did you like be able to integrate the physical side na the software, kwamba signals zinatumwaje kutoka kwenye mita kwenda kwenye simu yangu?
Yes, na hapo ndo ambapo tumekuja na hiyo, yani hiyo ndo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tuko innovative.
Ndio.
Kwa sababu nimekwambia mwanzoni ilikuwa kama theory na ulikuwa ukimhadisia mtu yoyote anapata maswali mengi kama wewe unavyopata maswali.
Kabisa. Kama hilo nilokuuliza hapo, ndio.
Yes, kwa hiyo sisi tuna teknolojia nyingi ambazo zimeweza kufanikisha hayo mambo, ikiwemo nimekwambia tumefanya integration na AI. Unajua ukizungumzia emerging technology kwenye this digital era utazungumzia AI, utazungumzia machine learning na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tumetengeneza mita ambayo ina uwezo wa kucommunicate na application yetu kwa kutumia vitu mbalimbali, logics mbalimbali za software, logic mbalimbali za programming. Na moja ya kitu kikubwa sana nafikiri tumefanya ni kuelewa jinsi gani electronics device ina uwezo wa kucommunicate na software, lakini ikazingatia mazingira ya Kiafrika. Kwa maana kwamba moja ya kitu ambacho nafikiri hata sisi tulikuwa tunaumiza kichwa ni jinsi gani mita yetu inaweza ikaendana na mazingira ya Kiafrika. Tunajua sisi bado tuna matatizo yetu ya Kiafrika, kwa mfano issue ya umeme, how that meter inaweza ikawa na power bila umeme kuwepo maybe.
Bila umeme kuwepo.
Lazima ufikirie hicho kitu kwa sababu kitatokea. How that meter inaweza ika handle masuala ya internet stability kwa sababu hayo mambo ni ya Kiafrika.
Yeah.
So hizo zote tuliconsider kwenye building ya hii project, kwenye building ya hiyo software, na ndo maana so far so good, wateja wetu wanaenjoy na wote wana good experience na mita na software yetu kwa sababu tumeconsider factors zote kulingana na mazingira ya Kiafrika. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hii product ilikuja na tulifikiria kwa sababu tunajua mazingira yetu. Yani it's a good product kulingana na mazingira ya Kiafrika, mazingira ya Kitanzania.
Na kwamba mme experience, kwa hiyo mnajua what's needed.
Yes, na actually kwa kuongezea tu hapo ni kwamba idea ilitoka from experience.
Yeah.
Like tuliwahi kuwa kwenye nyumba ambazo sisi tunatoka asubuhi tunarudi jioni, lakini per day unaweza ukatumia ndoo mbili maybe za maji, lakini ikifika at the end of the month utaambiwa ulipe bili sawa, hata kama mko wanne, kuna mwingine na familia watu watano. So from the experience ndo tukaja na idea kwamba hii kitu inatokea kwetu, lakini inaweza ikawa inatokea kwa watu wengi zaidi hii changamoto. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaja na digital solution ambayo inaweza ikafanya hizi classification, kila mtu akawa analipa kiwango ambacho ametumia. Kama umetumia ndoo moja, basi wewe utalipa ndoo moja. Kama umetumia ndoo mbili, wewe utalipa ndoo mbili. Lakini hiyo haikutosha. Ukisema nifanye tu hivyo, inaweza ikafika mwisho wa mwezi wewe ukakataa kulipa, mimi nikalipa, ukakataa kulipa. Currently namna ambavyo ina implement system, maana yake wote mnakosa maji.
Wote mnakosa.
So tukafikiria tena kwamba hiyo sio fair pia. Inawezekanaje mimi nina uwezo wa kulipa, wewe huna uwezo wa kulipa, mimi nimelipa, wewe, wote tunakosa maji. Kwa hiyo tukaja sasa na hiyo lazima iwe prepaid. Like utalipa, utapata unit, utatumia unit, zikiisha itakata. Hakuna haja ya mtu wa water authorities aje kwako kukatia maji kwa sababu that's the misuse of resources. Huyo mtu angeweza kufanya kazi nyingine. Kwa sisi utalipa, utapewa unit zako, utatumia wewe mwenyewe na zitakapoisha utakata. Na haitakata tu kama yani by yes, haiwezekani.
Kama umeme unavyokatika tu
Sisi Tunatuma notification ya kwanza kwamba kulingana na matumizi yako ya last week, sasa hivi labda umebaki na unit 2. Tukiangalia trend, ndo hapo sasa machine learning inakuja ku applied. Tukiangalia trend ya nyuma ya matumizi yako na unit 2 zilizobaki, tuna expect in the next 3 hours maji yatakuwa yamekata. Kwa unakuwa unajua na hatutoi tu kwamba una unit 2 lipa maji. Hapana, tunakupa sababu kwa nini unatakiwa kulipa sasa hivi depending on your usage. So it's very perfect. Yes.
Kabla hujatoka hapo, ningependa tukuongezea hii kwamba I like the business model kwa sababu kama hivyo hamna mambo ya payables, kwamba nyie hata nyie kwa upande wenu wa biashara mnapata hela kabla mjatoa service, if that makes sense. Lakini kwenye ulivyokuwa unaelezea hapo, kwa jinsi nilivyoelewa ni kwamba communication kati ya the hard I mean the hardware ambayo inakuwa kwenye mita na software yenu haitumii umeme wala haitumii internet, si ndivyo?
No, actually nilisema kwenye development tumeconsider hivyo vitu vyote kwamba nchi yetu ya Kiafrika umeme wake bado ni changamoto, nchi nyingi zetu za Kiafrika, lakini pia hata internet stability ni changamoto.
Naam. Okay. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye power, our meter ina uwezo wa kukaa na power bila kuwa charged for almost 72 hours bila kuwa charged, kwamba umeme umekata leo, in the next 72 hours meter ita operate the same. Kama DAWASA wamekata maji, our meter ita stop ku count unit zako. Kwa hiyo ile flow ya mita, flow ya units, kama maji yamekata na yenyewe ita stop. Hakuna zile za kusema maji yalitoka kwangu siku 2 lakini bili imekuja kubwa. Hiyo huta experience. Lakini pia sisi tuna wireless model ya communication kwa mtu ambaye atahitaji communicate na ile mita. Application inaweza ikawa integrated na hicho kitu. Kwa hiyo tumeconsider issue ya network stability kwamba at the time network inaweza ikawa mbovu. So kuna model tumeimplement kwenye application ambayo itakuwa inatunza, ni kama memory, inatunza matukio yote yatakayotokea kipindi ambacho wewe huwezi kutrack, kwa sababu application yetu inaweza katrack in real time matumizi ya maji. Yaani ukifungua bomba, nikafungua application yangu, the way maji yanavyo flow na units zitakuwa zinaonekana in real time. So maybe unaweza ukawa una network challenge at that time, ukawa unashindwa kuona hiyo kitu. At the time unakuwa na stable internet, ukija ku refresh your application utaona matukio yote ambayo hukuyaona kipindi una network challenge. Kwa ndio maana nikasema tumezingatia mazingira hayo kwamba that is bado ni challenge ya network kwenye nchi yetu, bado tuna challenge ya umeme. Kwa hiyo how tunaweza tuka accommodate ili product yetu iendane na hayo mazingira magumu ambayo bado tunayo. Unajua kuna nchi za wenzetu wameshatoka huko, hawana network challenge, hawana electricity challenge. So hicho ndo ambacho nilikuwa namaanisha.
Okay, nimekuelewa.
Yes.
I mean, unajua hilo swali nilikuuliza sababu nilikuwa nataka kujua like mazingira yanayohitajika ili nani, what's this, ili project yenu ifanye. Kwa mfano mimi naishi vijijini, hamna umeme, ndio maana nilikuwa nataka kujua, je, kwa mtu kama huyo anaweza akapata huduma yenu?
Of course inawezekana, lakini ita depend na source ya maji ni ya aina gani, kwa sababu as you know sisi hatusambazi maji, sisi tunatoa mita. Ndio maana tumeweza kufika kwenye sehemu ambazo water authorities hawapo, lakini kuna mtu ameamua kuchimba visima, maybe amechimba kisima kimoja ambacho kina maji alafu amesambazia watu wa majirani tuseme. Huyo tunaweza tukamfikia kwa sababu yeye ndio anahusika na kupampu maji kuyatoa kwenye source mpaka kufikisha kwenye tank na kuwasambazia watu.
Kwa maisha na umeme.
Maana yake ana power. Inaweza ikawa sio umeme wa TANESCO, lakini ana power. Kwa hiyo huyo yeye kama anaweza kufanya hivyo, sisi tunaweza kwenda kufunga hiyo mita ambayo ita count hiyo flow ya hayo maji yanayoenda kwa wateja. Yes, kwa hiyo probably lazima kuwe kuna power ili mengine yaendelee, kwa sababu huwezi kupush maji kama huna power. Yes.
That's true. I mean, I'm also curious kujua like kama ulivyosema ina count in real time.
Yes.
Accuracy yake ni 100% au kuna plus or minus?
Actually ni almost 99%. Yeah, it's if you have a stable internet, it will go even in 100% perfect. Yes.
Ah, kwa ni swala tu la internet, sio swala la mita.
Swala la No, ni swala la internet.
Ah, kwa mita iko 100% efficient.
Mita iko 100% kwa sababu tumefanya testi za kutosha. Workshop tumefanya testi za kutosha. Tumefanya pilot kwa wateja kadhaa 2 years back kabla ya ku official launching the meter. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa fixed kule kwenye piloting, then tukaenda kwenye implementation. Kwa hiyo kila kitu kiko perfect.
Kwenye hii episode ya leo utatuelezea kuhusiana na project yako na utatuelimisha pia.
Yes.
Sawa. I mean, kama hivyo ulivyosema, your model of business ina parts mbili, software Na hardware.
Na hardware. Yeah.
Ulivyoanza, mlianza na zote mbili au kuna moja ambayo ndo mlianza nayo alafu ya pili ndo ikaja baadaye baada ya nyie kuendelea kukua?
Probably unapofikiria solution ya aina hiyo, mwanzoni kabisa lazima ujue project actually not project ya aina hiyo. Unapofikiria project yoyote, lazima uwe unajua hii project itaenda na vitu gani. Kwa hiyo tulipoanza kufikiria like tunaweza tukaja na digital solution ambayo inaweza ikawa ni multi-user meter system. Kwa cha kwanza, hii multi-user itakuwa ina nini? Probably ni lazima iwe na mita. Kama ni mita, maana yake itakuwa ni electronic meter. Lazima ni hiyo ni hardware part tayari umeipata. Then ukishakuwa na electronic meter, hawa watu watatakiwa kulipa. Hawa watu watatakiwa wanataka waone matumizi yao. Mimi am struggling kujua leo nimetumia unit ngapi nyumbani. Lakini nina a smartphone. Sio, na nina internet. Kwa nini nisiwe na uwezo wa kuingia tu kwenye simu na kuangalia na kujua leo nimetumia unit mbili? Kwa ukishaanza kupata, okay, so lazima tuwe na software, an application, a mobile application ambayo mtu ataweza kuinstall either kwenye iOS au kwenye Android, sio? Alafu ataweza kutrack hiyo water usage ya siku, ya wiki, ataweza kudownload report yake kwa sababu if I ask you hapo utafute bank statement ya mwezi huu unapata. Lakini nikikwambia utafute statement ya matumizi ya maji au ya umeme mwezi huu, can you get it?
Changamoto.
Yes, so tukafikiria kwenye hiyo boundary like no, this also is possible. Right? Let's implement. Kwa ukifikiria hapo unaona tayari una vitu viwili. Sasa ukishakuwa na vitu viwili unaona nianze na kipi kulingana sasa hapo unaanza capacity yenu ya uwezo, skills kwenye timu wakati huo kwamba okay, lakini unajua sisi wengi ni developers. If sisi wengi ni developers, kwa part rahisi ya kuanza nayo ni software. Okay, let's implement first software. Then unapotaka kuimplement hardware, it's not about kuwa tu na utaalamu wa kutengeneza embedded system na electronic system. Ni kuwa na utaalamu hata wa udongo ambao utaenda kufunga hiyo mita. Ni kuwa na utaalamu hata wa maji, yani maji ya bahari ya Dar es Salaam ambao actually ni chumvi, sio sawa na maji ya ziwa Tanganyika, sio sawa na maji ya ziwa Victoria Mwanza, kwa sababu yenyewe yes, kuna some configurations zitakuwa tofauti.
Kwa lazima ile mita iwe tofauti.
Kwa hapo unaona okay, tukishamaliza software sasa tutaenda hardware. Kwa tulianza software kwa sababu tulikuwa na huo utaalamu kwanza, tukatengeneza software. Tulipoenda kwenye hardware tulikuwa na utaalamu kidogo kwa sababu tumesoma electronics, lakini tukahitaji utaalamu mwingine, utaalamu kama hivyo nimekwambia, udongo, nature ya udongo wa sehemu mbalimbali za Tanzania, nature ya maji ya hizo sehemu. Sasa hapo tayari utahitaji water engineer ambaye yeye atakuja sasa kufanya research na kufanya na kuadvise tools utazoenda kutumia kufanya configuration ya hiyo mita ili iendane na nature ya hivyo vitu vyote viwili. Kwa baada ya kumaliza software tuka team up na baadhi ya watu ambao ni professional sasa kwenye maji, water engineer. Tukaenda kwenye implementation ya hardware sasa. Wakashare some experience ya kwao na capacity yao, na sisi tukashare experience yetu kwenye embedded na electronics. Tukaja sasa na hiyo mita. Na actually hapa kwa kwetu tulitengeneza tu prototype, mfano wa mita. Baada ya kutengeneza mfano wa mita, tukaenda abroad China. Tukakaa China, we spend almost 3 months kukaa sasa na kuconfigure kimoja kimoja na kutest. Lakini wakati huo tuna prototype na tunajua nature ya mazingira ya kwetu.
Ndo tukaja na hiyo mita. Kwa at first ilikuwa software, then tukaja na hardware. Yes.
Kwa maelezo yako ni mvoanza kulikuwa kuna lot of funds used.
Yes. Yes.
Was it purely from bootstrapping au mlikuwa mna investor nyuma yenu?
Actually tulikuwa na some investors wako ziko baadhi ya taasisi ziliamini na zika invest kwetu tukasogea, lakini pia kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kujitolea, kwa sababu sisi skills zetu na muda wetu hakuna mtu alikuwa anatulipa, na hicho ndio kitu cha muhimu zaidi. Yes, lakini kwenye issue ya hata kwenda China na nini, kuna watu waliinvest na wakaona it's a promising project, na of course so far so good, nafikiri kuna kitu wame gain kutoka kwenye project. Yes.
Aha, okay. Ulivyoanza kuelezea hapa nilivyokuuliza swali la kwanza kabisa ukaniambia mlivyoanza ulikuwa unalifikiria kwa udogo.
Yes.
Sasa hivi mmekutana, yani mmekuta it's something ambayo it can solve something covering the whole Tanzania.
Yes.
Kwa kipindi hicho kwa huo udogo wenu mlikuwa mnafikiria kwamba mnataka tu labda isolve kwa eneo gani yani?
Actually udogo nilikuwa nazungumzia ni kwamba unajua the time ukiwa recent graduate kunakuwa kuna pressure nyingi na ni ngumu sana kuwa na imani ya kitu ambacho kinaweza kukulipa 5 10 years to come. Ni kitu kigumu sana. Ndio maana kila kitu unakuwa unaona kidogo. What you need wewe ni kupata sehemu ambayo you can be paid a salary. Like mimi kila tarehe fulani nitalipwa kiasi fulani. Lakini kusema kwamba uje na a startup company ambayo kwa wakati huo uamini kwamba ina uwezo wa kuwa kuhudumia wateja all over the country sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya, lakini imani ilikuwa ni ndogo na tulikuwa tunaamini hichi kitu kinaweza kisiwe kikubwa kama ambavyo pengine sasa hivi kipo. Yes. Kwa hiyo huo ndo udogo ambao nilikuwa nauzungumzia. Lakini pia uchanga pia wa unakuwa una lack experience ya kuendesha hizo biashara za teknolojia. Like nyie wote ni recent graduates, hakuna mtu ambaye ni senior kwenye biashara hiyo ya teknolojia na startup. Kwa ile imani inakuwa ni ndogo, nyie wote bado mnakuwa na ile like anyway let's try, lakini hamna ile imani kubwa ya kuwafanya muamini kwamba tunaweza tukafikia wateja 1,000, 2,000, 3,000 na mwisho wa siku tukafikiria even kwenda outside the country, kwa sababu hii ni solution ambayo you can implement Kenya, you can implement Uganda, you can implement Rwanda, lakini at that time huwezi kufikiria kitu kama hicho. Lakini pia unajua angalia jamii inayotuzunguka inaamini nini. Mtu yoyote ulikuwa ukienda kumwambia hii as a theory, hakuna mtu ambaye anaweza kukuelewa kirahisi. Yes. Yeye sisi tuna hiyo imani kwamba vitu hivyo anatakiwa afanye mtu from China.
Mzungu.
Yes, mweupe, mtu from Marekani, USA, you know. Akija akizungumza hivyo kijana wa Kimarekani, hakuna mtu ata yes, na hakuna mtu atakataa. Lakini nikizungumza mimi nimetoka kijijini kwetu huko, yes, watu wataona ah, huyu anapoteza muda, sio? Kwa hiyo hiyo pia huwa inatuasili kinamna fulani vijana, kwa sababu ndo negativity tunakutana nazo kutoka kwa wenzetu, kutoka kwa jamii yetu, yani kila mtu anaweza kukupa hiyo negativity. Kwa hiyo ndo maana tulikuwa na sisi sometimes tunaona ni kitu kidogo, lakini baada ya kupata courage ya kuanza kukifanya, unajua kila ukifanya step moja ukiona matokeo, matokeo sio hela, matokeo kwamba ile feeling tu, yes, kwamba mtu anaweza ka track water usage, anaweza ka download receipt ya water usage ya siku, ya wiki, ya mwezi. Ukifanya hiyo solution, uka uwezo wa kufanya hicho kitu mwenyewe kwenye simu yako, wewe mwenyewe unapata courage, yes, kwamba oh, okay, kumbe this is possible, let's do it. Mnaendelea, mna implement feature nyingine like okay, kwa hiyo naweza nikakaa hapa nikalipia kwa M-Pesa alafu nikapata unit zangu, niko kwenye simu yangu. Mna integrate na hicho kitu, mkifanya mkaona kimefanikiwa, sema okay, kumbe this is possible. Kuna mtu alikuwa anatukatalia hichi hakiwezekani, kinawezekana bana. Mna implement feature nyingine. Kwa kadri tulivyokuwa tunaenda step by step, tulikuwa tunapata courage ya kufanya zaidi, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunaona okay, this is possible. Oh, angalia this, oh, like a magic, like mnafanya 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 mpaka ikawa completed software, the whole software ikawa inafanya vitu ambavyo hata sisi tunashangaa sasa kwamba okay, kumbe Tumefikiria vizuri sana, hichi kitu kinawezekana. Let's go on the next phase ambayo ni implementation ya hiyo hardware, sio? Kwa hiyo tukaenda na huko tukaanza kuintegrate, tukatengeneza kiprototype, tukawa tunafungua maji, tukifungua huku tunaweka unit tano, zikikata maji yanakata. Like, oh wow, this imekubali, this is possible. We can do this. Tunatengeneza wateja watatu, tunatengeneza wateja wanne, tunawafungulia maji. Wakifungua maji yana flow, mmoja akikata wengine yanabaki kwa sababu wana unit. Unaona, okay, so huyu unit zake zimeisha, hawa bado wana unit, wanaendelea kupata maji. So how hichi kitu tunaweza tukakipeleka sasa kwenye real life kutoka kwenye prototype, sio? Kwa hiyo kwenye mimi nawaambiaga watu wote ambao wako kwenye hii industry ya tech, like unatakiwa kuanza, kwa sababu unapoanza ndo unapata courage ya kuendelea, kwa sababu utakuwa unapata matokeo madogo madogo, na hayo matokeo madogo madogo huwa yana nafasi kubwa ya kufanya wewe ufanye zaidi.
I think sio kwenye tech tu, nahisi ukiwa unafanya biashara au kitu chochote, ukianza matokeo yako madogo madogo yale ndio yatakufanya uendelee kuendelea.
Yes. Yeah, kabisa.
Unaikumbuka ile moment ambayo ulisema kwamba hapa mimi sirudi nyuma, hapa ni hii kitu inawezekana na nakazia hapa hapa, na ilikuwa ni either mlikuwa mmeongea labda na mteja wenu wa kwanza au ilikuwa ni vipi yani?
Yeah, moment nayokumbuka ambayo actually ilikuwa kwanza ilikuwa ni disappointment kubwa kwa sababu ilitokea taasisi fulani ilikuwa inafanya, actually ilikuwa inatafuta innovators wenye good idea, wenye good project, na tulishiriki hiyo program. Wakati huo tulikuwa tuna uhitaji wa fund sana kwa sababu project ilikuwa inaanza na ilikuwa ina uhitaji wa pesa actually. So tulishiriki hiyo na tulifanya presentation, kila kitu perfect kabisa. Moja ya watu waliopo kwenye hiyo program aliniita na kuniambia tuna deserve kushinda lakini hatutashinda.
Wow.
Yes. So mimi hiyo ilinipa kitu kwamba okay, kumbe tuna kitu kizuri lakini hatutakiwi kushinda. Anyways, lengo letu sio kushinda competition. Lengo letu ni kupeleka hii solution kwa watu. Kwa as long as one of the Hakunipa sababu, lakini alikuwa ni one among the judges.
Alikupa sababu by the way?
Kwa hiyo yule alitengenezea mazingira ya kwamba okay, sitaki kuacha hichi kwa sababu ye mwenyewe ameamini this is a good solution. Na mimi lengo langu sio kushinda kwake, lengo langu sio kusifiwa na judge. Lengo langu ni kuipeleka hii kitu kwa Watanzania wakatumie mtaani. Kwa kama anasema hichi kitu kinaweza kutumika mtaani, that's what I want. I want hii solution iende katumike mtaani na sio kusifiwa na judge na sio kupewa ushindi wa mezani na judge. Hapana, mimi nataka huko. Kwa kama wamejudge na wamesema hii solution inaweza kutumika, that is good. And kwangu mimi huo ndo ulikuwa ushindi wangu. Of course nilitoka na nimekuwa disappointed, lakini nikasema hichi kitu sitaki kukiacha kwa sababu watu wanaamini sasa kina uwezo wa kuwa implemented. Yes.
Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza like mtu external kukuambia kwamba hiki kitu chako kizuri au pia ushakutana na wengine wanakuambia?
No, Nishakutana nao na wengi, lakini hao hawakuwa, unajua ukikutana na mtu ambaye ni tech related, yes, mtu ambaye ni developer au ni nani nani, yani akiangalia kwa macho yake ya kwa sababu ni mtu wa tech, anaona kabisa ni kitu kizuri.
Na ameshaangalia na vitu vingine vingi sana kwa
Lakini yes, lakini mind you, kuwa na product nzuri au na software nzuri ni jambo moja, na kwenda kushindana kwenye biashara ni jambo jingine. Kwa hiyo hao watu wa tech walishaniambia kwenye product nyingi kwamba nimefanya kitu kizuri, lakini hazikupenetrate kwenye market. You know? Kwa hizo story nilikuwa nimezizoea. Nilikuwa nahitaji mtu ambaye ni business oriented, ambaye ataangalia model pia ya biashara, sio tu product, model ya biashara. Alafu atakuja kusema, "You know what Mark, umefanya kitu kizuri sana and you can succeed kwenye hii project." You know? So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa cha tofauti at that time, kwamba nilikutana na watu ambao ni business oriented personnel. It's not tech oriented. Wameangalia ile project kwenye mizani ya kibiashara na wakasema, you guys, you are going kutoboa na hii product sokoni. Mnachotakiwa ni kuendelea kuwa committed na kuwa na consistency, lakini model ya biashara yenu inaenda kutoboa kwenye market.
At that time ilikuwa ni first time kukutana na watu wa biashara na wakaamini biashara yangu, kwa sababu nilishawahi kuwa na product nyingi za tech. Ukikutana na watu wa tech, hata wewe mwenyewe ukiona unaona it's a good product. Yes, lakini inawezekana ulijitengenezea wewe. You know, you can sit down nyumbani ukafikiria solution ya kwako. You know, lakini at that time inawezekana pia hata ni solution ya watu, lakini kwa muda huo sokoni watu hawahitaji hiyo biashara. You know? So wakati ule nilikutana na watu ambao waliangalia soko linahitaji nini na mimi nimeleta nini, wakapima wakasema hichi kitu kinaenda kufanikiwa. Na wakashauri hata kwamba even if kikashindwa kufanikiwa Tanzania, tafuta namna ya kupeleka kwenye nchi za jirani, kwa sababu wameona ni solution ambayo hata huko haipo.
Ili swali linaweza likawa na kutoa kwenye mambo uliongea, ila mimi huwa napendaga nikutana na watu kama nyie, nipende kujua mlianza vipi, ili wale ambao hawajaanza nao wajifunze namna ya kuanza. Unajua kama hivyo ulivyosema ilikuwa ni experience. Experience tunapitia nyingi. Huenda hii ndio iliyoshika attention yako. What was the first thing that you did ulivyopata hii idea kwamba hiki kitu kinawezekana? Je, ni ulishare na watu, ulifanya research au uli work on it?
At first nilipopata idea ya E-Water, nilikaa kwanza na kuandika model, a business model. Nimekwambia nilishawahi kujaribu kuja na tech product sokoni na zikafeli. Kwa hiyo at this time nilikuwa sifikirii tu upande wa tech, nilikuwa pia nafikiria upande wa biashara. You know? So baada ya kupata a picture ya digital, hiyo digital solution, niliamini itakuwa bora sana hiyo solution. Lakini nilifikiria how hiyo digital solution inaweza ikaingia sokoni na ikafanya vizuri. Kwa at first time, kwa mara ya kwanza kabisa nilikaa nikaandika business model ya hiyo biashara. Nani ni mteja wangu? Yaani mimi nitanufaikaje naye? You know? Nika break hiyo gap ambayo huko nyuma nilikuwa sifikirii. Kwa baada ya kuandika hiyo model, nikaandika sasa model ya tech kwamba nikitaka kuanza kuimplement hii project nitaanza na nini, nitatumia nini, itaenda mpaka wapi. Nikaandika pia hiyo. Baada ya hapo ndo nikaanza kufikiria sasa ni nani naweza nika collaborate naye, kwa sababu it's a big big project ambayo huwezi kuifanya mwenyewe. Yes, kwa hiyo nikaanza kufikiria hapo pia kwamba ni nani nitaweza collaborate naye na kwa sababu ya strengths zipi alizonazo. Sio kwa sababu ni mshikaji wangu, hapana, kwa sababu ana strengths zipi ambazo kwenye hichi nilichokiandika mimi ataingia.
Ataingia.
Kwa cha kwanza ni kuplan like a model, kama ni kwenye biashara na kwenye tech. So nikisema namchukua huyu anaingia wapi hapa? Kwa baada ya kupata sasa hao watu nikawapa model like just read this. Baada ya kusoma wote, kila mtu aliamini kwamba it's a good idea. Na actually walishangaa kwamba how a tech oriented guy anaweza kakaa na kuandika business model kama hii. Yes. Na sio tu kuandika, ana uwezo wa kufikiria biashara. Tuna young innovator, tuna senior innovators wengi Tanzania, tuna senior developers wengi Tanzania na wana good products. Lakini nikikuuliza hapa ni digital product ngapi za Kitanzania zimefanya vizuri sokoni, unaweza ukatafuta siku nzima, sio ukazihesabu, lakini ziko nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna gap la biashara. Wengi wanafikiria tech, wengi ni tech oriented na wanakuwa tech oriented huko huko bila kufikiria kwamba kwenye hii dunia unaweza ukawa hauna product nzuri sana, lakini ukawa na strategy nzuri sana za biashara na ukafanya vizuri. Yes, kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa phase zangu za nilipopata tu idea kwamba nilifikiria kuhusu biashara, nika write down kuhusu biashara, nikafikiria kuhusu team, yes, kwamba ni nani atakaa wapi na atafanya nini, sio? Baada ya hapo sasa ni share hiyo plani yangu kwa hiyo team, alafu tukae sasa pamoja tuanze hapo tuendelee. Yes.
Kiukweli mimi mwenyewe from my experience I think ulichokifanya ni kitu kizuri sana. Wengi huwa wanasahau kutengeneza team. Anataka atengeneze product alafu akiamini kwamba Timu itakuja baadaye. Sababu I feel like tulivyojengewa ni hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo wanataka ukikumbatia wewe kama wewe kabla hujakipeleka kwa watu wengine.
Sure.
So I think what you did was a good thing. Na sasa hivi una timu ya watu wangapi?
So far tuna timu ya watu 8.
8.
Yes.
Okay. Na wote wapo ni senior au wapo wengine ambao wana answer to people tofauti tofauti?
Actually ni madaraja tofauti tofauti.
Okay.
Hauwezi kuwa na category ya watu wanaofanana.
Yeah.
Lakini kwa sababu pia hatuna hiyo budget na nini, yes.
Capacity ya kufanya.
Lakini sisi ambacho huwa tunaangalia ni ile level ya commitment ya mtu, kwa sababu actually sisi hatuna uwezo wa kumlipa mtu kikubwa, hatuna uwezo wa kumuofa vitu vingi, lakini tuna uwezo wa kumuofa experience kutoka kwa watu ambao wameshakaa kwenye hiyo industry ya tech kwa muda mrefu. Lakini pia tuna ile kitu tunasema tuna uwezo wa kufanikiwa pamoja. Yes, kwamba tutaenda, kuna muda utafika kila mmoja ataona matunda ya kile ambacho tulikuwa tunakiamini. Kwa hiyo tuna timu ya watu 8, very dedicated, wanafanya kazi sana na so far tuko vizuri sana.
Na wote wapo kwenye level ya co-founding au ni kwamba ni senior tu employees ambao labda watakuwa na future stocks pale inapofika?
Ni senior, lakini sisi tuko utakapofika muda wa kusema labda you can kuuza share na vitu kama hivyo, hao ndo watu ambao watakuwa very considered kwa sababu wametoka na kampuni ikiwa hakuna mtu anaijua, hakuna mtu anaiamini pengine, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu kizuri, wana hiyo imani kwamba kuna siku inaweza ikawa kubwa, kuna siku tunaweza tukafika tukaingiza hizo share za kampuni sokoni na watu wakazinunua, watu wakainvest kwa ukubwa. Kwa hiyo ni watu wa kawaida, sio co-founders, lakini wana hiyo chance ya kuwa na share in the next yes, in the future.
In the future. Aha. So kama ulivyosema kwamba sasa hivi sio kwamba mna uwezo wa kulipa kikubwa, lakini ni passion yenu ndio inafanya nabaki.
Yes.
Ila maisha yanahitajika kuendelea pia.
Yeah, sure.
Mnatatua vipi changamoto hiyo ya maisha kutakiwa kuendelea, bili zilipe na vitu vingine viendelee?
Na nafikiri hiyo ni changamoto kwa founder yoyote wa startup, hasa kwenye nchi zetu zinazoendelea hizi za Kiafrika.
Kweli. Yeah.
Lakini lazima ujue ni watu wenye skills tofauti tofauti. Tunao watu wanafanya graphics, wanafanya vizuri sana. Tunao ma software developers, tunao ma telecommunication engineering ambao wamedili na electronics in deep, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuna hizi freelancing jobs, yes, ambayo kwa kiasi kikubwa ndo zinafanya tuendelee kuishi mjini. Like you can get time, you can apply for freelancing jobs, you can get some jobs na unaweza ukadeliver na ukapata maisha yakaendelea, ukalipa bills na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndo kitu kikubwa sana, na kuna actually kuna fedha nyingi zinakuwa generated kwenye freelancing jobs. Yeah, na tunatumia platform nyingi kufanya hivyo, ikiwemo mimi pia nafanya hizo freelancing job na wenzangu wanafanya hizo freelancing job, wanapokea project mbalimbali, lakini tumekuwa tukipokea hata software project kutoka kwenye taasisi nyingine kwa sababu ni team ya competent software developers. Kwa hiyo pale, yes, pale ambapo tunapata project kutoka kwenye taasisi inahitaji development either ya system au ya application, we can take it, we can execute na tukapata fedha na maisha yakaendelea.
Wanawapa kama team.
Kwa hiyo tunafanya pia software development kwa taasisi B2B.
I mean, so namaanisha kwa sasa hivi ndio mko kwenye E-Water, lakini pia mnafanya side gigs kama kampuni ili kupata hela ya kuendeleza vitu vidogo vidogo, si ndio?
Yes. Yeah. Sure. Yes.
Aha, okay. I mean, kama hiyo sababu naamini hicho ni changamoto kubwa. Wengi wanaweza kuambia mimi na idea, sema nahitaji kula, naelewa.
Yeah.
Je, ulivyokuwa unaifikiria kwa ukubwa, kama ulivyokuwa unafikiria kwa ukubwa, ulijua utapata wapi fedha ya kuitengeneza au hata ukuwaza kuhusiana na fedha muda huo?
Yeah, sure. Niliwaza, nilikwambia moja ya kitu ambacho nimekiconsider sana kwenye implementation ya E-Water ni how naweza nikapata hela ya kufanya hiyo implementation ya project, lakini pia how can I get customers.
Yeah.
Yaani ni vitu viwili ambavyo nilivifikiria mwanzo sana baada ya kupata wazo.
Idea.
Yes. Kwa hiyo tulifikiria, yani moja ya vitu kabla hata tujaanza kuimplement, tulianza ku write down Wapi tunaweza tukapata funds za kuendesha, kwa sababu unazungumza kwenda kufanya configuration za mita China, au uendi kwa miguu Utahitaji kusurvive, sio?
Kabisa.
Lakini utahitaji kukilipa kile kiwanda ambacho unaenda kufanya nayo kazi. Huwezi kwenda pale ukasema bana, mimi na idea nzuri, unajua hii inaweza katulipa kwenye the next 10 years.
Tawalipa baadaye.
Yes. Hauwezi sema hivyo, unahitaji walipe. You know? So ni lazima tulifikiria hicho kitu kwanza kwamba okay, tuna good idea, tuna nini, tuna nini, lakini tutahitaji kwenda China, tutahitaji kununua tools, tutahitaji kufanya configuration, tutahitaji wataalamu wa China pale watufanyie baadhi ya vitu, you know, watufanyie mentorship kwa sababu wenyewe ni wataalamu wa electronics for years, you know. Kwa hayo yote yatahitaji fedha, tutazitoa wapi? You understand? Kwa hiyo ni moja ya maswali kwa any innovator ambaye anahitaji kuingia sokoni lazima uanze kujiuliza kulingana na nature ya project, you know. Kwa hiyo tulijiuliza na tukabreak sasa kwamba okay, tunaweza tukapata kupitia funding, hiyo inaweza kawa source of income, lakini inaweza ukapata kupitia one one, yani kwamba mimi ninamjua mtu fulani, najua anaweza kuinvest kwa young innovator, let's face him or her, tumueleze idea yetu, tumwambie nini tunaweza tukakifanya, alafu tuone reaction yake, sio? Na of course moja ya watu ambao walitusaidia ni hao mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja ambaye amependa ile idea, ameona mna commitment, mna passion ya kukifanya, na akawapa funds like okay, chukueni hii na muendelee kufanya. Lakini ziko taasisi ambazo pia direct ziliamua kutuamini kama COSTECH, wali invest kwetu. Unajua ndo tume ya sayansi Tanzania, actually wenyewe ni wadau wakubwa, lakini ICTC pia, tume ya TEHAMA Tanzania nayo pia ili invest kwetu, ilituamini, ilitupa njia na ya kufanikisha. Kwa hiyo hayo yote tuliyafikiria, wapi tutapata hela, wapi tutapata watu ambao wanaweza katudirect njia, kwa sababu inawezekana at first time mimi nilikuwa sijawahi kwenda China. Kwa hiyo ni lazima hilo, hata hilo wazo la kwamba nyie unajua mna idea, mnaweza mkafanya electronics vizuri, lakini still mnahitaji watu fulani. Ni lazima mtu amekuongoza. Ukija tu mwenyewe utasema like okay, let's go, let's go, tunaweza tukatengeneza mita. Hiyo mita utaweka chini hapo itakuwa inazima kila siku. Sio? Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye atakuongoza like okay, una skills, una idea, una uwezo wa kufanya, lakini kuna watu wamefanya hichi for 100 years. You know? Miaka 100 nyuma China alikuwa anafanya electronics. Unawezaje kumunderestimate? You can't underestimate China. Kwa lazima upate hao watu watakushauri na watakwambia utafikaje huko. Lakini pia China ina over 100 millions industries za electronics. You know? So lazima pia upate mtu ambaye atakwambia usiende kiwanda hichi, nenda hichi. You know? That's why I said hauwezi kufanya mwenyewe. Na hamwezi kufanya wenyewe, yani hata mkijigroup nyie bado pia mtahitaji wadau wengi ambao wataonyesha njia nyingi, kwa sababu it's a big big project, inahitaji vitu vingi. Unaweza ukaenda huko kwa China, ukaenda kwenye kiwanda ambacho ukatengenezewa mita, ukaja nayo Tanzania na ikawa inazima kila baada ya saa moja. Utawaambia nini wateja? Kwa sisi tulipita hiyo njia, na kitu kizuri ni kwamba hizo gaps zote tuliziona, na niseme ni kwa sababu pia inawezekana ile, unajua, ndio maana mimi huwa na msemo nasema usiogope kujaribu, kwa sababu as a time unajaribu haufeli, unajifunza. Tulishafanya project kadhaa zikaishia njiani, tukajifunza ni nini tulikuwa tuna miss. Kwa this time tulikuja na baadhi ya vitu vingi sana tumefix from our experience. Ndio maana nasema haya yote tuliyafikiria kabla hata tujaanza project. Like okay, tunaweza tukahitaji kwenda China, tutafikaje? Fedha inaweza ikaiwepo, lakini fedha it's not all that we need. Yes, tunaweza tukawa na fedha tukaweza I mean nauli na hela ya kuishi China. Tunaenda China wapi? Kwa wataalamu gani? Yes, kwa hiyo tukafanikisha ku break hizo gap zote mwanzoni kabisa kwenye plan. So mimi ndio maana napenda kushauri watu wengi wanaoanza kufanya plan. Hata ukitaka kuanza kufanya biashara leo, hata kama ni ya chips, lazima uangalie hivyo vitu vyote. Unahitaji chips, nitahitaji kununua viazi, sijui Tunduma. Tunduma kwa nani? You understand?
Huyo mkulima unamjua? Vinazalishwaje? You understand? Utavifikishaje da? You know? Atakayevitengeneza ana utaalamu gani? Yani lazima kuna magaps lazima uzibreak kabla ya kuanza kufanya kitu chenyewe. Ukianza tu kusema kwa sababu na hela naweza kwenda Tunduma na nikanunua viazi nikaleta Dar es Salaam na nikauza chips, that's wrong.
Wanaweza wakafika wakachukua viazi vibovu viharibika, vitu ni vingi.
Yes. Yeah, sure.
Yeah. I mean, ulichosema ni kweli kabisa kwamba lazima ushare na watu wengine wengi, wao ndo wazidi kukusaidia kuchanganua idea yako hiyo kubwa zaidi.
Yes. Kabisa.
On one of your episodes uliofanya na Founder Safari ulieleza kwamba baada ya muda mlirudi nyuma mkasema sikia, hebu tukaajiriwe kwanza, alafu tutarudi tena huku.
Yes.
Je, hiyo funding mlipata baada ya kurudi au ilikuwa ni kabla?
Actually nimesema categories za funds zilikuwa tofauti. At first pindi tunaanza tulipata hizo one one, mtu anakupa funds, mnafanya mnafanya, mnaendelea kuwepo mjini, lakini ilifika wakati unajua sometimes hizi taasisi kubwa mtu hawezi kuamini kukupa funds kama haoni hata kitu, yani kwamba huna product, huna nini, wewe una plan afu you need money. Yani it's not easy, it's not simple. Hata even me, yani you come here kunielezea tu theory theory, alafu you need unataka mimi nikupe hela, ni kitu kikawa kigumu. Kwa hiyo tukawa tuna approach baadhi ya taasisi, tunahitaji funds, tunahitaji funds, lakini ikawa ngumu kwa sababu wanahitaji angalau waone product ili awe na ile picha like okay, this project inaweza kufanikiwa. Lakini sisi we don't have a project, we don't have a product kwa sababu we need money ili tukatengeneze product.
Mkawa mnaenda kupresent.
Yes, tuko naenda kupresent idea, lakini we need money ili tuwe na product, lakini wewe unataka product. You see, vitu vinakuwa yes.
Inagongana.
Kwa hiyo tukasema okay, you guys, sisi tumesoma, we have skills, we are competent kwenye vitu vyetu, let's go back, sio tukatafute namna kwanza ya kusurvive.
Yeah.
Tukishatafuta namna ya kusurvive tutarudi, kwa sababu kila mtu wakati huu alikuwa tayari anaamini ile ni good project, ni good idea. Kwa hiyo tukasema anyway, let's go, let's find some cash, let's spend some years, alafu we'll come. We still young, we still energetic. Kwa hiyo kinawezekana, inahitaji tu commitment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hiyo moment ambayo tukasambaa, tukaenda and we secured jobs, tukakaa, baadaye tukaja mimba, tukaambizana sasa it's time, tunaweza tukaishi, tunaweza tukafanya hichi, let's go back to our project, let's go back to our startup, and kila kitu kikawa vizuri wakati huo. Na sasa hivi it's not that good, lakini angalau sasa kila mtu anaona kwamba kuna promising future.
Ulivyoenda kuajiriwa na kurudi, kuna vitu ambavyo vinakufanya useme afadhali nienda kuajiriwa, sababu sasa hivi naona project yangu katika engo tofauti kutokana na experience ulioipata kwenye kuajiriwa au elimu ulioipata, au kule ni purely ni ile salary tu, ukitoa salary hamna kingine kilichoongezeka.
Actually viko, kwa mfano labda how hizi taasisi zina coordinate watu, jinsi gani zina handle employees na vitu kama hivyo. Kama hujawahi kuajiriwa unaweza usijue. Yes. Unaweza ukaishia labda kusoma vitabu vya watu na nini na theories hivyo, lakini ukienda mwenyewe unaweza ukaona the way ambavyo watu wanakuwa treated, either bad au good, vyovyote, lakini you can get that experience kwenye field kabisa. Kwa hiyo hiyo ni kikubwa, lakini kuishi na watu, kwa sababu unaweza ukaenda kuajiriwa kwenye taasisi labda ina wafanyakazi 3,000, sio? Au ina wafanyakazi 1,000. Kwa hao watu wanaishi pamoja, hao watu wanashare vitu mbalimbali, hiyo pia ni elimu tosha. Lakini kwenye upande wa kusema labda skills, not that much. Ni vitu vile vile ambavyo tulikuwa tunafanya na ndo tulivyoenda kufanya. Of course unaweza ukawa umegain kidogo kwa sababu labda kwa sababu ni taasisi labda unakuta ni kubwa, kwa hiyo labda inakuwa na big projects. Kwa hiyo ikiwa ni big project actually kuna kitu utapata. Uwezi kama umezoea kufanya project ndogo ndogo ukakutana na taasisi inafanya project makubwa, kuna kitu utagain kwa sababu labda ulikuwa unafanya project inahitaji developer watano, alafu unaenda kwenye project ambayo ina developer more than 30 developers one project.
Ina labda business analyst zaidi ya 15 au 20, sio? Ina watu sijui wa marketing zaidi ya 40 hadi ngapi. Kwa hiyo unaenda kwenye hiyo project mnakuwa ni team moja, hiyo experience yake, actually tulikuwa hatuna hizo experience kwa sababu sisi we are from school and we go to the startup. Startup ina watu wanne watano, then umeenda kwenye taasisi na watu 1000, 3000, 4000. Yeah, that's ni experience ambayo kiukweli ni nzuri na tunaona kulikuwa kuna sababu sisi ya kwenda kujifunza kwa sababu tuna hiyo future ya kuwa na taasisi kubwa ina uwezo wa kutoa ajira kwa Watanzania 4000, 3000, 5000. So how can we manage hilo group? Sio lazima tuwe na hizo skills kwa sababu na sisi tumekuwa manage somewhere kwenye group la watu wa aina hiyo, tukaona the way mambo yanaenda. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kuna sababu ya sisi kupita huko. Japo huwezi kusema labda tulipenda kupita, tulilazimika, lakini baada ya kulazimika nafikiri ilikuwa ni mpango mzuri wa kwenda na kuona sana sana how to manage people. Unajua hilo ni somo gumu sana. Yes.
Kwa hiyo nikikuuliza sasa hivi, je, hata yani ulichokipitia unashukuru ulikipitia? Hata kama kwa kulazimika leo unashukuru ulikipitia.
Sure kabisa. Kabisa.
Okay.
Yes.
Sawa kabisa. Na turudi sasa tuongelee tena product yako. Kwenye the hardware installation, kuna malipo au ni bure?
Yes. Kama ambavyo our water authorities wakija kukufungia mita nyumbani kwako, actually kuna some charges. Na sisi tulitengeneza product ambayo ni product nzuri lakini itaendana na hali zetu za Kitanzania. Kwa hiyo product yetu ina some charges lakini ni charges ndogo sana ambazo hata yule Mtanzania wa chini ambaye atahitaji huduma nzuri kutoka kwetu ataweza kuhandle. Yes, na sisi kwa sababu sasa hivi tuna operate na private sector, hatuendi kwa direct customer, hatumcharge yule end user. Sisi tuna charge yule ambaye amechimba kisima ana supply. You understand? Kwa hiyo yule yeye atapata compensation ya hiyo charge ya hiyo mita kutumia units anazouza. Kwa hiyo at first tukija kufunga kwako hamna hela utalipa ya kulipia mita,
Ya kufungiwa pale.
ya kufungiwa mita.
Okay.
Lakini kupitia units utakazokuwa unalipa ndio kutakuwa kuna some percent utakuwa unanunua ile mita.
Aha, kwa hiyo installation ni bure, ila nyie mnachukua percent kwenye kila unit anayotumia.
Yes. Kwenye kila unit wanayotumia. Kwa hiyo kuna mwisho ile deni litaisha. Kwa hiyo utarudi kwenye normal sasa bei ya unit moja.
Okay. Kama nimeelewa vizuri ni kwamba tuseme mimi ndo wewe ndo unakuja kwangu, mimi nina supply maji.
Yes. Yes.
Utaniambia kuinstall hii kitu tuseme ni 20,000. Kitakachotokea ni kwamba ile 20,000 nitalipia kupitia units.
Yes.
Kwa hiyo ile 20,000 ikishapita ndo malipo yenu nyie sasa yanapoingia ndani kupata faida yenu nyie au
Yes. Yes, yani for example, hivyo hivyo ulivyotoa umesema vizuri. Mita inaweza kuwa labda ni 20,000 na bei ya unit moja ikawa ni shilingi 10 kwa kawaida labda, sio? Kwa hiyo sisi tukija kukufungia tunaweza tukasema bei ya unit moja tutaiweka shilingi 15
Aha.
badala ya shilingi 10.
Okay.
Kwa hiyo shilingi 15 itakuwa inachukuliwa ile tano tano iliyozidi mpaka itakapofika 20,000, then utarudi kununua unit moja kwa shilingi 10. You understand?
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni hivyo ili kurahisisha tu kwamba yoyote atakaweza kupata huduma aweze kufungiwa mita na apate huduma.
Ambapo kwenye upande wenu nyie wa biashara ni kwamba mnalipia monthly subscription au kila unit inauza ndo mnapata hela percent?
Sisi ni kila unit ambayo itakuwa inauzwa tuna percent.
Kwa hata tukirudi kwenye shilingi 10 kuna percent yenu.
Kuna percent ya kwetu, yes.
Ah, okay. Sawa kabisa, nimekuelewa. Na inahitaji servicing au ukishafungiwa tu pale?
Actually kuna preventive maintenance ambayo inafanyika quarterly, mara nne kwa mwaka. Unajua kifaa chochote cha electronics tunashauri lazima kiwe kinafanyiwa PM, preventive maintenance. Yaani usisubiri mpaka kiwe na tatizo ndo utatue. Unatakiwa ukazuie tatizo. So our meter pia tunafanya hiyo preventive maintenance na inafanyika quarterly. Na actually ni lengo la kuprevent hayo matatizo. Wewe usisubiri mpaka izime, usisubiri mpaka sijui kifaa fulani kife, hapana. Sakiti fulani ifanyaje, hapana. Tunakuja tukiona hii sakiti in the next 2 weeks, 3 weeks inaweza kufa, tunabadilisha kabla haijafa, ili wewe usi experience maji kukata kwa sababu ya mita. Yes.
So currently, what's the priority ya project yenu? Like, kitu gani ndo mnakishughulikia sasa hivi kija mbele yetu sisi?
Actually kwenye kitu nafikiri ambacho tumeanza kushukia muda na tunaendelea kama priority ni kuangalia namna ya kuconvince Wizara ya Maji kuona namna ambavyo wanaweza wakafanya collaboration na sisi na tukaingia kwa partnership ya kuwauzia wateja wao, kwa maana ya kwenye taasisi zao za mikoa kama DAWASA na nyingine, RUWASA sijui Iringa kule na nyingine. Hiyo ni priority kubwa kwa sababu nafikiri 90% ya wateja wa maji wanamilikiwa na wizara kupitia hizo water authorities. Kwa hiyo kama tuna solution ambayo tunataka katatue matatizo ya Watanzania, maanake hakuna namna tutaepuka partnership na wizara kwa sababu wenyewe ndio wenye wateja wengi. Kwa hiyo ni first priority kwa sasa hivi kwamba tuendelee kuwa convince watu wa wizara, tuendelee kuwaonyesha kwamba we can do it na tuna solution ambayo kweli inaweza ikawa implemented, ili waweze kukubali kupartner na sisi na twende tuka implement our solution. Hiyo ni priority ya kwanza kabisa na ambayo tumekuwa nayo since last year na tunaendelea kuwa nayo.
Umesema ni priority namba 1 kwa mwaka mzima sasa. Na kama nilivyokuambia, nimetoka kusikiliza episode yako iliyopita. Hata kipindi hicho ulisema kwamba mlifanya presentation kwenye wizara na hiyo ilikuwa ni miezi 10 iliyopita.
Yes.
Mpaka sasa unahisi ni kwa nini either hamjapewa majibu au kama mmepewa majibu ni kitu gani wanasema, kwa nini hii hawa move forward na nyie?
Actually mimi naamini bado wako kwenye namna tu ya kutafiti best solution, kwa sababu solution of course ziko nyingi. Kwa hiyo hao wenzetu mimi bado na imani wana uwezo wa na watatuconsider kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tuko na mtu smart sana kwenye wizara, na wizara nzima ina watu wazuri, ina wataalamu wazuri sana ambao ni rahisi kuelewa solution tofauti tofauti na kujua ipi ni bora. Kwa hiyo naamini ni muda tu. Unajua hivi vitu sometimes vinatakiwa kuwa na uvumilivu na kuwa na imani kwamba kuna siku kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi naamini kuna siku watakuja na watakubali kwenda na solution yetu. Inaweza ikawa sio mwaka huu, inaweza ikawa sio mwakani, lakini inaweza ikawa mwaka kesho kutwa. Kwa hiyo ni swala la muda, kwa sababu sometimes ni ngumu, kwa sababu unajua una wateja nchi nzima na wewe ndio utabeba lawama kama hiyo solution haita work out. Yaani kama wizara atakubali kufanya kazi na sisi alafu solution yetu ikaenda ikafeli mtaani, yeye ndo atabeba lawama. Kwa hiyo lazima wawe makini kwenye kuchagua hivi vitu. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, hamna shida. Tunaendelea kuwa reach out kila siku, tunaendelea kila tunapopata nafasi tunawafikia, tunaonesha nini tumefanya, nini tunafanya sasa hivi, kwamba zamani tulifanya hichi, kipindi tumekuja kupresent, sasa hivi tumeboresha kipo hivi. Na naamini kuna siku ataona kweli siku hizi solution yetu inawezekana na inawezekana ku accommodate wateja wao wote nchi nzima. Yes.
Na kwa jinsi mnavyojiona mpaka sasa hivi ni kwamba mnajiona mkiwa na capacity ya kuweza ku accommodate wateja wao nchi nzima, au mnahitaji labda mwanze na wape labda DAWASA peke yake na vitu kama hivyo?
Sisi tuko tayari kufuata modo yao. Kama wataamua tuanze na taasisi moja ya mkoa fulani, we are just ready. Na hata kama sio mkoa, hata kama watatupa mitaa miwili tu kwenye mkoa wote, we are just ready, kwa sababu sisi tunaamini our solution is the best. Kwa hiyo kama unaweza ukatuambia fungeni mitaa miwili ya Dar es Salaam kwa mwaka mzima, tuone performance ya hiyo solution, we are just ready. Kama utatuambia fungeni Dar es Salaam nzima, tuone performance ya solution yenu, we are ready. Kama utatuambia fungeni nchi nzima, tuone performance ya solution yenu, we are ready. So sisi tunawasikiliza wao. Hata kama watasema tufunge jengo moja tu la wizara pale Dodoma, we are just ready. You know? So sisi hatuna shida na Wao, hatuna shida na research ambazo wamekuwa wanafanya, lakini pia hatuna tatizo kwamba solution yetu ni bora. Kwa sisi tunamsikiliza mteja anataka nini, na unajua wanasema mteja ni mfalme. Kwa sisi tunamsikiliza anataka nini. Akija na modality yoyote ambayo anaona sasa itampa imani ya kutupa sisi tenda, sisi tuta implement anachokitaka, na tuko ready kwa hayo yote ambayo nimekwambia.
Hapo hiyo ni one of the strategies mnafanya ya kumarket product yenu kwa wizara. Je, sasa hivi mmesema wateja wenu wengi ni private sectors.
Yes.
How do you approach your business, your marketing kwa wateja wenu?
Sisi moja ya kitu kwanza tunafanya research ya hizo apartment ambazo nyingi ziko pembezoni mwa miji, na tunaangalia kama nilivyosema, tunajua core, yani core business ya solution yetu, lakini pia tunajua matatizo halisi tunayotaka kuyatatua. Kwa tukianza kufanya research ya mteja, sisi tunaangalia huyu mtu ana face nini. Kwa hiyo kama we know tukienda Chanika tutakuta mtu amejenga apartment 10 na amechimba kisima kimoja na hajui namna anaweza akatrack water usage kwa kila mpangaji, maanake huyo ni mteja na huyo tunaweza tukampelekea solution. Kama kuna watu wako Magomeni Quarters, kuna nyumba zaidi ya 100, 200 na hawajui namna, labda wamefunga mita kwenye kila nyumba. Kwa hiyo kama ni nyumba 200 unahitaji mita 200. Yeah, that's ni too expensive. So huyo ni mteja wetu kwa sababu sisi tutampelekea mita 1. You understand? Kwa sisi kwa sababu tunajua matatizo halisi tunataka kuyatatua, rahisi kujua mteja wetu ni nani.
Kwa mnafanya door to door au mnatumia madalali au mnatumiaje kuwapata wateja wenu?
Okay, mara nyingi sana tuna hiyo door to door kwamba we can spot mtu amejenga somewhere na actually tunajua maji ni uhai. So akishajenga tunaweza tukaenda kumuelezea model ya solution yetu na namna tunataka kumsaidia kuongezea thamani ya nyumba yake, kwa sababu hiyo ni kuongeza thamani. Yaani kama utaenda kwa kumarket nyumba yako, like mpangaji wangu mimi atakuwa na atatumia, atalipa kulingana na matumizi yake ya maji, na atalipa kwanza ndo atapata huduma, alafu huduma ikiisha hataki kuja kukatiwa wala nini. Akisafiri akaenda wiki mbili, unit zake zinabaki vile vile, maana yake tumeongeza thamani ya nyumba yako. Kwa hiyo tunaenda kueleza hiyo. Lakini pia kama unavyosema, hauwezi kuignore agents kwenye masuala ya nyumba. Yes, hasa kwenye hii miji ambayo imeendelea. Kwa hiyo tuna reach out kwa ma agent ambao washakuwa wakubwa mjini hapa, ambao wenyewe ni rahisi kuspot out hizo apartment. Yeah, ni apartment inaweza ikawa imeanza tu msingi leo Goba huko na dalali akawa anaijua. Kwa huwezi kuwa ignore.
That's nice. Hivi umesema mpo mikoa minne.
Yes.
Naamini wa kwanza ulikuwa ni Dar es Salaam.
Yeah, sure.
Ni kigezo gani mlitumia kufungua mkoa wa pili?
Moja nafikiri kama nilivyokuambia tunajua matatizo tunauenda kuyasolve. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kuangalia ni mikoa gani ambayo ina idadi ya hizo apartments nyingi, kwa sababu sisi kwenye hizi ndo tunaenda hasa kutatua matatizo. Yes, kwamba ni mikoa gani ambayo unaweza kukuta compound moja na nyumba 4, compound moja na nyumba 5. Hao ndo watu halisi ambao sisi tunawahitaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hiyo, na ukispot out utagundua ni miji mikubwa ndo ambayo kuna nature ya apartment za aina hiyo. Kwa hiyo ni rahisi tu kujua kwamba nikienda Mwanza nina possibility ya kukuta nyumba za aina hiyo. Yes. Nikienda Arusha ninayo pia possibility ya kukuta nyumba za aina hiyo. Nikienda Mbeya pia ninayo possibility ya kukuta. Nikienda Dodoma, kuna miji mingi sana imejengwa na watu, unajua serikali ilihamia Dodoma. Kwa kuna watu wengi walihama wakaenda kule na zilijengwa nyumba nyingi, apartments nyingi. Kwa probably unaona kabisa okay, nikienda Dodoma kuna potential kubwa ya kukutana na our customer kule kwa sababu kuna nature ya hizo nyumba. Yeah, kwa hiyo ni kitu kidogo tu. Kikubwa ni kwamba we know what exactly we want to solve.
Kila project kama hii ina changamoto nyingi sana nyuma yake.
Yes.
What would you say kuanzia umeanza mpaka sasa hivi was the biggest challenge ambayo ilikufanya ufikirie kuipotezea?
Nafikiri ni kile kipindi cha kusema sasa we want to pay bills and we don't have money. So tunatakiwa turudi kutafuta namna ya kupata hela ili tulipe bills.
Okota.
Unajua sio kitu rahisi, unaweza ukaenda usirudi. Kwa hiyo ndo nafikiri ilikuwa ni challenge kubwa ambayo ilikuwa inawezekana kabisa project ingekufa na ingekuwa imeishia hapo. Kwa sababu unaweza ukawa leo mko pamoja, mkishaenda huko mtu akapata hela na akaona hakuna haja ya mimi kurudi huko. You know? Na sio mtu tunawezekana ningekuwa mimi pia. You understand? Kwa hiyo nafikiri hicho ilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu you need money. Unajua sometimes kuna moment inatokea labda unatakiwa ukafanye pitching labda Dodoma, labda kuna maonesho ya Engineers Day au kuna maonesho labda ya Innovation Week, you understand? Lakini inatokea hiyo moment na you don't have money hata ya kwenda kufanya hiyo pitching. You know? So hiyo moment ilikuwa ni ngumu sana kwamba okay, we have idea, tunafanya development, tuko kwenye stage nzuri, lakini no one knows our idea. Yani tunayo ndani. Ili mtu aweze kuijua, lazima to go kwenye pitching, lazima to go tukafanya hizo exhibition. Sasa we don't have money ya kwenda huko na kufanya pitching. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? You understand?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kipindi ambacho nafikiri kilikuwa kigumu na ilikuwa inawezekana kupoteza hiyo idea. Kwamba okay, lengo ni zuri, turudi tukatafute hela ambazo zitatusaidia hata kwenda kufanya hiyo pitching. Lakini kwenye kwenda huko unaweza ukaenda na usirudi huko kabisa na ukasahau hata hizo pitching zenyewe.
Usirudi kabisa.
Kwa hiyo hicho ni kipindi kigumu na naamini kinatokea kwa innovators wengi sana. Yes.
Kwenye introduction umesema you are a junior author. Life Before 30. Naomba nianze kwa kuuliza kitabu chako hicho cha Life Before 30 ni nini kilikufanya ukiandike?
Okay, unajua kwanza nafikiri title imeelezea content yenyewe ikoje.
Imeelezea.
Life Before 30 ni kitabu ambacho kinaelezea, actually ni self help book ambayo ina guide kijana yoyote how anaweza ka navigate maisha kwenye his or her 20s. Kwa hiyo mimi kilichonisukuma ni kuona namna ambavyo vijana wengi tunaishi maisha yetu ya kileo ambayo ni tofauti sana na maisha ya miaka ya nyuma kidogo. Unazungumza kutokea kwenye education, sio education system ikiwa kama ndo boundary ya safari ya mtu yoyote, kwamba ukizaliwa utapelekwa nursery, utapelekwa primary, then secondary, kila mtu anapitia. Lakini utaenda kutokea kwenye career, lakini utatoka kwenye career utaingia kwenye mambo ya mental health ambayo yalikuwa hayazungumzwi labda miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tunazungumza. Nimesoma kitabu cha mwandishi mmoja anaitwa Dr. Grace, alikuwa anazungumzia mental crisis kwenye Tanzania, specifically Tanzania, na amezungumza kwa percent namba kubwa ya watu wanaokumbana na hicho kitu ni vijana ambao wako kwenye 20s. Sio? Kwa hiyo imeshakuwa ni kitu kikubwa sasa hivi ambacho inawezekana watu hakiongei kwa upana wake. Kwa hiyo mimi nimezungumza kuhusu mental health, nimezungumza kuhusu kwenye education, kutoka kwenye formal education mpaka kwenye informal education ambayo sasa hivi sasa ndo inaanza kuonekana na thamani japo watu hawaipi uombele. You know, hata our PM alizungumzia kuhusu mambo ya VETA na vitu kama hivyo. Watu wameichukua kwa utani, lakini that is a inaweza ikawa some sort of informal education. Like watu wajifunze kazi za mikono, watu wajifunze kufanya vitu na sio ile formal education ambayo ilikuwa inaenda kwenye theory zaidi. So tumezungumzia hiyo, tumezungumzia kwenye career struggle, namna ambavyo vijana wengi baada ya kumaliza sasa chuo wana struggle kwenye career. Ni namna gani ambavyo anaweza kahandle hizo situation kwenye huo umri, you know? Lakini pia tumezungumzia masuala ya relationships. Na relationships unazungumzia romantic relationships, unazungumzia family relationships, unazungumzia friends relationships, unazungumzia relationships zote kwa ujumla wake. Namna ambavyo zimekuwa zikiasili hao vijana kwenye their 20s, namna ambavyo mahusiano, namna ya kutengeneza hayo mahusiano. Watu wengi sana hawajui kutengeneza relationship ya person to person. How can you build your relationship with your co-workers?
Unajua ukienda kwenye ofisi mbalimbali utakuta na blame like, hichi kizazi cha sasa hivi hawafanyi hichi, hawafanyi hivi, hawajitumi, hawafanyi hichi, you know? How unaweza ukabuild relationship na wafanyakazi wenzako? How unaweza ukabuild relationship na majirani? Watu ukienda unakwambia hawa watoto wa siku hizi hawafanyi hichi, hawafanyi ulinzi shirikishi, you know? Hawaendi kuzika watu. Kwa how unaweza ukabuild hiyo relationship? How unaweza ukabuild relationship hata na Mungu wako? You know? Ukikaa na watu wanakuambia vijana sasa hivi hawasali. Hawasali jumuiya, jumuiya zinakufa. Nilisoma kesi moja ya Brazil. Unajua Brazil ndo nchi inaongoza kuwa na Wakatoliki wengi duniani. Lakini moja ya mapadri wa Brazil walisema kanisa linaenda kupoteza waumini kwa sababu 70% ya waumini wa sasa hivi wa Brazil ni wazee, watu ambao wako above 50. You understand? Kwa hiyo vijana wamepotea. Wamepotea kwenye kanisa kwa mujibu wa hiyo ripoti ya huyo padri. So tumezungumza uhusiano pia wa hiyo kitu, lakini tumezungumza masuala ya social media na effect zake na faida zake. Negative effect na positive effect. How unaweza ukatumia social media kutengeneza career yako. Kuna social media kama LinkedIn, you can get watu opportunity, numbers of opportunity kupitia LinkedIn. Namna gani unaweza ukawa ni a young entrepreneur na ukatumia Instagram, ukatumia Twitter, ukatumia TikTok kutengeneza fedha, kufanya branding ya biashara zako. Tumezungumzia hayo yote. Tumezungumzia pia effects ya social media kwenye vitu tunavyovifanya. Unajua we know kwamba wanasema internet never forget. Kuna watu wanafanya vitu vingi sana vya ambavyo sio vizuri kwenye maadili ya Kiafrika na Kitanzania, lakini we know wajukuu wake wanaweza kuvikuta na kuona hivyo vitu, namna ambavyo vinaweza vikawa na athari sio tu kwake mpaka kwa kizazi chake. So tumezungumza hayo yote. Kwa hiyo idea ilikuwa ni maisha yetu yalivyokuwa tofauti na maisha ya watu wa zamani. Ni namna gani sasa tunaweza tukaelimisha kijana wa miaka 20, kijana wa miaka 21, kijana wa miaka 22 akaelewa na vitu ambavyo anaweza akaenda kuviface atafikisha 25, 26, 27, na ni vitu gani muhimu anatakiwa avifanye akiwa na hiyo miaka ambavyo vitakuwa ni boundary ya, I mean, vitakuwa ni msingi wa yeye kwa anapo navigate miaka 30 na miaka 40. Tumezungumzia pia vitu vya financial planning, namna ambavyo kijana anaweza kusave, ana save vipi, namna ambavyo anaweza kuanza kuinvest, anaanzaje kuinvest, anainvest kwenye maeneo gani kulingana na nature ya umri wake na nature ya kipato chake. So ukija ukaangalia hiyo ni gap ambayo wanao vijana wengi mtaani. So nilivyoona hilo gap nikasema ninaweza nikaandika hiyo self help book ambayo kijana akikaa akasoma anaweza akaelewa kwa nini katika umri huu anatakiwa akainvest labda kwenye bonds, kwa nini katika umri huu labda hatakiwi kuinvest kwenye bond kwa sababu ya umri wake, anaweza akainvest maeneo ambayo yana riski kubwa zaidi. Kwa sababu unajua ukiwa kwenye 20s watu wanasema unakuwa mdogo kiasi kwamba unaweza ukaharibu, ukachana hiyo page kabisa, ukaitupa na ukaanza upya. So hayo maeneo yote ni wangapi wanajua? Ni wachache sana. Watu hawaelewi, wanatakiwa waeleweshwe. Kwa hiyo tukaja na hiyo idea tukasema okay, tunaweza tukaandika hichi kitabu, na ni kitabu ambacho kimezungumza hayo mambo yote niliyokuambia. Lengo ilikuwa ni kumsaidia kijana wa Kitanzania, kusaidia kijana wa Kiafrika na vijana wote duniani waelewe ni nini wanaweza wakafanya kwenye umri huu ili kutengeneza mazingira mazuri wanapoingia 30 na wanapoenda 40.
Okay. I mean, na maswali kadhaa, ila la kwanza nipende kukuuliza ni kwamba umetumia sana tume, tume, tume. Ume co-write na mtu au umeshirikiana na mtu au ni unapenda tu kutumia tume?
Napenda sana, nafikiri moja ya kitu ambacho nimejifunza ni kutokuwa mbinafsi. Yes. Lakini kweli hichi kitabu nimepata idea mimi na nimekiandika mimi mpaka mwisho. Lakini hiyo tu ni kwa sababu hiyo nilifundishwa kwamba ni ngumu sana kuweza kufanikisha jambo lolote ukiwa mwenyewe.
Kuna publisher.
Yes, unahitaji publishers, unahitaji senior authors ambao watakaa na kusoma na kukushauri kwamba hichi no, labda lugha uliyotumia kwa hawa vijana ni ngumu sana, Use simple language. Mifano uliyotumia inahitaji akili nyingi ambao huyu kijana miaka 22 anaweza asifikirie hicho. Unahitaji kutumia simple examples, practical examples. Yani for example, kuna chapter ya ambayo ni very very important ukifikiria tunaelekea kwenye uchaguzi wa nchi yetu. Kuna chapter ya civic engagement na social responsibilities. Unawezaje kutumia mifano rahisi ya kumshawishi kijana wa miaka 22, 21 umuhimu wa yeye kuparticipate kwenye vitu kama general election? Umueleweshe kwamba yeye ndio ana effect kubwa ya viongozi ambao watakuja kuongoza taifa hili. You understand?
Yeah.
So unatakiwa utumie mifano ambayo ni very open, yani very practical. Unaweza ukamtolea mifano ya Gen Z Kenya, namna ambavyo walileta impact na kufanya changes kwenye finance bill na vitu kama hivyo, kwa sababu walijua ile inaenda kuaffect wenyewe, kwa sababu wenyewe ndo watakuwepo in the next 10, 20 mpaka 40 years. You understand? Kwa lazima utumie hiyo mifano sasa, kwa sababu ukitumia hiyo watu wanajua kabisa, okay, kulikuwa kuna eruption ya Gen Z Kenya. You understand?
Yeah.
So lazima uwe na hiyo mifano ambayo ni halisi na very practical, ambayo akisoma anarelate na kitu moja kwa moja kwamba okay, kwa hiyo umuhimu wa mimi kushiriki ni kwa sababu hawa ambao naenda kuwachagua wana affect moja kwa moja maisha yangu, wana affect moja kwa moja sera ambazo zitanipa mimi ajira, sera ambazo zitanipa mimi mazingira mazuri ya kufanya ujasiriamali. You understand? Sera ambazo zitanipa mazingira mazuri ya mimi kuwa salama kwenye nchi yangu. Kwa hiyo ndo mifano ambayo tumeiweka na tumezungumza hayo mazingira ya Kiafrika, ya Kitanzania kwa kijana wa Kiafrika.
Ulivyokuwa unakielezea kitabu chako, umesema kwamba maisha tunayoishi sasa hivi ni tofauti sana na walioishi watu wa zamani, na unakuta sasa hivi tunaambia vijana wa siku hizi hawafanyi XYZ, hawafanyi hivi, hawafanyi hivi.
Yeah.
Je, unahisi tunatakiwa tuishi kama walivyoishi wao au wao wanakosea kutucompare sisi na walivyoishi wao?
Nafikiria hakuna anaikosea, lakini sisi hatuwezi kuishi kama wao kwa sababu maisha yamebadilika. Mimi nasoma soma vitabu vingi. Nilisoma kitabu kimoja cha mwandishi mmoja alikuwa anazungumzia how to handle Gen Z. You understand? Na akazungumzia mfano wa tabia ndogo sana ambao hata wewe you can start to research. Like hichi kizazi cha Generation Z, mostly wanapokuwa mfano, wanapokuwa wanakula lazima wao wanafanya kitu.
Angalia movie.
Yes, it's either anaangalia movie, anashika simu, ana scroll kwenye social media, lazima kuna kitu anafanya ndo anakula. Lakini ukimuuliza baba yangu au baba yako, kipindi cha kula ni kipindi ambacho unatakiwa uache vitu vyote. Ya like tunaenda kula, kwa hiyo kama ni TV inazimwa, kama ni redio inazimwa, mnaenda kula. Mkimaliza ndo shughuli nyingine zinaendelea. Hii generation muda kama kuna tamthilia muda fulani, huo ndo muda anataka kula. Yaani anakula huko anaangalia tamthilia. Kwa ni lazima ujue how unaweza ukahandle hizo situation. Yaani tuko kwenye situation tofauti. Ukicompare sasa, yani mzazi wa millennium akitaka acompare millennium na Gen Z anaharibu na vitu haviwezi kwenda kabisa, kwa sababu hawa watu ni watu wawili tofauti. Unataka tu usome how to handle them na maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nafikiria wenyewe hawakosei, lakini hata sisi pia hatukosei. Ni kizazi tu ambacho kina utofauti kulingana na nature, kwa sababu nitasema labda inawezekana miaka hiyo ya zamani palikuwa hamna hivyo vitu, labda palikuwa hamna social media. Kwa muda wa kula hamna hata vitu vya kufanya, maybe hamna TV labda, you understand? Kwa hamna tamthilia ya kuangalia muda wa kula, you understand? Hamna labda games, video games, you understand? Sidhani kama kwa kuna PlayStation, kwa kuna FIFA. Yes, kwa hiyo palikuwa hamna hivyo vitu. Kwa hata huo muda inawezekana wa kula ni lazima uconcentrate kwenye kula, kwa sababu ndo kitu pekee unaweza ukafanya muda huo. Ya, kwa hiyo lazima uangalie nature ya nyakati imetofautiana. Na ni namna tu sasa, ndio maana kitabu chetu kinafundisha namna ya kucontrol hivyo vitu vyote. Kwa sababu hauwezi ukaviacha. So lazima ucontrol ni muda gani utacheza video games, muda gani you can lead new skills, Ni muda gani you can exercise. You understand? Ni muda gani you can sleep.
Haya, swali la mwisho sasa kwenye kitabu chetu ili tusimalize kila kitu watu wanashinda kukisoma.
Yes.
Umeelezea hapo kwamba kwenye kitabu pia umejaribu kugusia jinsi gani ya kupambana na changamoto za ajira kama ulivyosema.
Yes.
Ningependa utudokezee kidogo kwamba labda ulifanya research au ni experience yako, ni namna gani mtu anaweza akatatua changamoto hiyo ya ajira.
Actually, of course, I do some research kwa recent graduates, namna ambavyo tatizo limekuwa ni kubwa na lina frustrate watu wengi. Lazima ujue hakuna namna watu wote tunaweza tukaingia kwenye ajira rasmi. Yaani huu ni ukweli ambao lazima tu ukubali.
Tukubaliane nao.
Haiwezekani. Kwa hiyo hiyo percent ndogo itakayoingia, itakayobahatika kuingia, iingie na waende wakafanye vizuri. Pasenti kubwa sasa ambayo haitabahatika kuingia, sio kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu tu ni kwamba haiwezekani wote waingie. Tumejaribu kutoa options za namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuendana na maisha. You understand? Like kwanza ku remain kuwa positive. Yaani mimi nikienda kwenye interview nikakosa ajira, haimaanishi sina akili. Haimaanishi sina uwezo. You understand?
Yeah.
Ila ule tu ni mfumo ambao ni lazima wachache wapate wengine. Yeah. Lakini haimaanishi waliokosa hawana uwezo wa kuhandle ile kazi. Hapana. Kuna watu waandishi wengi wa vitabu mbalimbali wamesema kila kazi inafundishika. Yaani hamna kazi ambayo wewe huwezi kuifanya. Hamna kazi ambayo mimi siwezi kuifanya. Kwa mimi ukichaguliwa wewe over me, haimaanishi mimi siwezi kufanya kile ambacho wewe utaenda kufanya. Ila ni kwa sababu alihitajika mmoja. Kwa unatakiwa ku remain positive, hicho ni kitu cha kwanza. Don't be frustrated. Remain positive. Ukiremain positive, anza kuangalia alternative. Ndo hapo tumezungumzia mambo ya informal education. Unaweza ukaangalia talents. Talents zinalipa sasa hivi duniani kuliko kitu chochote. You understand? Unaweza ukaangalia namna ambavyo wachezaji wadogo kwenye nchi za wenzetu wanatengeneza fedha. Wachezaji wadogo, lakini it's talents. You understand? Sio kitu ambacho alikaa darasani akasoma kwa miaka mingi. Na inawezekana hata na professional, lakini ameamua kwenda kufanya football. You understand? Kwa unaweza ukaangalia na talent sio football tu. Even kufanya seremala maybe. Sio carpentry.
Yeah,
That's talent. You can kuwa mtu ambaye you can make good furnitures na ukatengeneza maisha yako na maisha yakawa comfortable. You understand? Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaweza ukafanya ubunifu wa ufundi mwingine wowote wa kutumia mikono na ukaweza kuzalisha kipato na ukaendelea kukizalisha. Lakini kama wewe unahitaji kuwa kwenye career ambayo maybe umeisomea, you can start kutafuta skills ambazo ziko kwenye market, zinahitajika kwenye market. Nimeenda kufanya interview ya kwanza, nimegundua na gap 1, 2, 3. Start searching that skills. Kwa sababu sasa hivi kila kitu tunacho, kuna AI na vitu vyote. Sio? Kwa hiyo you can search, you can start kujifunza hiyo skill, na mwisho wa siku ukiapia kwenye interview nyingine unaweza ukawa wewe ndio selected. You understand? Kwa hiyo tumezungumzia hivyo vitu vyote vya kuremain positive, kukaa na kujifunza vitu vipya, kwa sababu dunia inaenda kasi sana, teknolojia inabadilika kasi sana, unahitaji kuji-upgrade siku hadi siku ili kubaki sokoni. Kwa hiyo tumezungumzia hiyo pia, lakini kikubwa kabisa ni kuremain positive. Watu wanakuwa frustrated kwa sababu ya hizi mambo za kukosa ajira, kitu ambacho of course hatuwezi kukiepuka kwa nature ya graduates ambao wanatoka kila mwaka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni ku remain positive, kuwa na focus ni muhimu tena zaidi, kwa sababu unaweza ukawa ni mtu ambaye unajaribu kila siku kitu kipya. Yaani leo nataka kuwa carpenter, kesho mimi nataka kuwa graphics designer. Kesho kutwa mimi nataka kuwa social media manager. Wiki inayokuja hivi nikifanya mazoezi mimi naweza nikacheza pale Simba, unajua namtoa mtu. You understand? Lazima uwe na focus. Umeamua kufanya carpentry, Kuwa committed huko, kuwa consistency huko. Umeamua kufanya sijui graphics, dedicate muda, dedicate energy, dedicate kila kitu ulichonacho kwenye graphics, na mwisho wa siku kinaweza kikakulipa. Itakuwa tu ni swala la muda. Kwa hiyo tumezungumzia hiyo na ni kitu ambacho tumekizungumza kwa upana mkubwa sana kwenye kitabu chetu, kwa sababu ndio kitu kikubwa kinachoumiza vijana wengi kwenye hili taifa.
Sawa kabisa. Mimi kwa nini asome kitabu ulichokiandika wewe?
Yes. Kwa nini asome? Nafikiri na hii watu ambao wana zaidi ya miaka 30 wasije wakaona haiwahusu. Hii inawahusu kwa sababu inazungumzia zile basic foundations za kijana.
Foundations
Kwa hiyo inawezekana tayari una miaka 30 lakini ukawa umelack hizo basic, na wala sio vibaya. You understand? Unaweza ukarudi ukakisoma na ukapata hizo basic na ukaendelea na maisha. Kwa hiyo kwa nini ukisome? Ni kwa sababu tumezungumza uhalisia wa maisha ya kijana wa Kitanzania. Tumezungumza real life experience ya maisha ya vijana wa Kitanzania, namna ambavyo madawa ya kulevya yanaathiri vijana wengi sana. Watu hawaongei kwa ukubwa wake, lakini it's true, kwa sababu sisi wanaoathirika na hivyo vitu ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu tunakutana nao, you understand? Ni classmates wetu maybe, ni co-workers wenzetu, si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuvizungumze na tuelimishane madhara yake, kwamba you know unafanya hichi, lakini the next 5 years or 10 years mapafu yako hayatafanya kazi. Lazima tuambizane kwa sababu ndio uhalisia, ukweli haubadiliki, you understand? Kwa hiyo kwa nini asome? Ni kwa sababu tumemuelezea kijana wa Kitanzania na namna ambavyo anaweza kanavigate maisha yake kwenye miaka 20. Yaani hiyo ndo sababu kubwa ya kila kijana wa Kitanzania anatakiwa kusoma, kwa sababu haitamuhitaji kusoma vitabu vingi vya self help books ili kujua namna ambavyo anaweza kanavigate maisha yake kwenye miaka 20. Anahitaji kusoma tu Life Before 30, atajua kuplani career, atajua kuplani financially, atajua kuplani masuala ya social responsibilities na vitu kama hivyo. Kwenye yani ni package moja ime comprises vitu vyote ambavyo vinahitajika kufanya kama kijana.
Kwa mtu ambaye anakitafuta atakipata wapi kitabu chako cha Life Before 30?
Okay, so far kitabu chetu kipo kwenye bookshops karibuni zote, lakini ambazo zinapatikana posta. Lakini pia mi mwenyewe ni moja ya watu wanaoweza kusupply hicho kudistribute hicho kitabu, kwa hiyo bado anaweza kukipata. Lakini pia kitabu sasa hivi soft copy anaweza akaipata Amazon, anaweza kupata soft copy. Kwa hiyo it's very affordable. Ni kitabu ambacho ni kizuri, hakichoshi, hakiumizi akili pia, kwa sababu kimetumia lugha rahisi na mifano rahisi. Kwa hiyo wote ambao wanahitaji wanakaribishwa sana kusoma kitabu cha Life Before 30.
Na kama pia utakihitaji unaweza ukatutafuta DM, tutamwambia atakuletea kinapo ulipo.
Yes.
Na je, kuna maneno ya mwisho ambayo ungependa kumalizia kabla hatujamaliza?
Yes, nafikiri kikubwa na mimi huwa napenda sana kuzungumza na vijana namna ambavyo wanaweza ku remain positive. Yes, sisi tunazungukwa na maisha ambayo yamejaa negativity nyingi sana. Kwa hiyo ili uwe good engineer, ili uwe good doctor, ili uwe good business person, ili uwe mtu yoyote yule bora, unatakiwa kuwa mtu positive sana. Changamoto ziwe ni sehemu ya kukufunza. Changamoto siwe sehemu ya kukukatisha tamaa au kukwamisha kwenye malengo yako. Lakini kingine ni kuwa na consistency ya kufanya vitu. Sisi vijana tunapenda kubadilika badilika sana. Hatuna consistency ya mambo yetu. Ndio maana tumesema hapo kila siku mtu anaweza kuwa anafanya kitu kipya. Hiyo ni kitu ambacho huwa nashauri watu wengi wajitahidi kuwa consistency. Nafikiri mimi yangu ni hayo.
Kama ulivyosikia, tuwe consistent guys. Najua sijawa consistent na podcast releasing, lakini hopefully tutakuwa consistent.
Yes.
Thank you so much Method for coming through. Tumejifunza mengi, mimi mwenyewe nimejifunza mengi, na hopefully Atakuwa amejifunza naye mengi na tutapata feedback kwenye comments na mimi nitaziona pia.
Yes, sure.